Shalom, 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 mtu wa Mungu, shalom. Mimi jina langu ni Mari. Leo tena nimekuja kukuletea ujumbe ambao Mungu alinipatia nikuje kukuambia. Najua wengi wenu mtajiuliza, huyu naye kila siku anakuja kutuambia habari za Yesu Kristo, habari sijui za unyakuo, habari za Yesu, Mungu ataipunish dunia, darara. Mbona hakutuambia kuhusu tutabarikiwa, this and that. Ndugu mpendwa, mimi ni mjumbe tu wa Mungu. Huwa nakuja kusema sana sana vile niliambiliwa. Mimi natembea sana sauti ya Mungu vile ananiambia. So ndio hivyo ndugu mpendwa. So ilikuwa siku zinapita, si nyingi, ilikuwa tu mwa hivi siku zinapita. Nilikuwa niko naomba, ilivyokuwa niko naomba, nafunga macho, nilikuwa kama hivyo niko naona nje. So nje kulikuwa pako giza ya ajabu. Sasa mimi nilikuwa nasema giza, giza. And sauti ya Mungu ilikuwa ikiniambia, uende ambia watu giza iko inaenda kuingia kwa dunia nzima very soon. Giza itaifunika dunia nzima, siku zinakuja very soon. So akasema nikuje kukuambia kwamba wanadamu washamchezea siku nyingi, alafu watajua kama sasa yeye ni Mungu akisema na anatimiza. Giza itafunika ulimwengu, inaenda kufunika ulimwenguni kote siku zinakuja. Ndio naambia nikuje kukuambia. Akasema iliandikwa kwa kitabu cha Amosi, lakini hakuniambia chapter ama verse. So mimi baadaye nikia kusoma kwa kitabu cha Amosi, Amosi chapter ya 8 na verse ya 9 inasema hivi, acha nikusomee ndugu mpendwa vile inasema. So inasema hivi: tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa dhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. So ndugu mpendwa, we ambaye unaishi maisha ya kubisha bisha juu tu ya mambo ya ulimwengu yanakufunga macho, yanakudanganya. Ndugu mpendwa, haya yote unayoona hapa ni ya kupita, ni ya kupita. Na wengine wa Kristo huwa wanakuwa, oh, tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema, tunaokolewa kwa neema. Ndiyo ndugu mpendwa, lakini angalisho sana usichezee neema ya Mungu, kwa maana mlango wa neema uko naenda kufunga very soon. Yesu anakuja ndugu mpendwa, angalia ni miaka mingi ushaonywa. Hii mambo ya kukuja kwa Yesu, Yesu alianza kuambia wa nabii wa mitume wake tokea ile wakati Yesu akingaliki. Nao inakuwa ni miaka 2000 imepita na vitu juu. Bado hajakuja, tukingaliki tu tunamsubiri. Lakini acha nikwambie ndugu mpendwa, hii kizazi yetu hii ndo itashuhudia unyakuo wa Yesu na ujio wa Yesu mara ya pili. Acha kuchezea neema ya Mungu. Siku moja mlango wa neema utafungwa, na sio mbali, ni karibuni tu mlango wa neema uko naenda kufunga. Hautamuita tena Yesu, hata kuitikia siku mlango utafungwa. Mpatie Yesu maisha yako. Acha kuishi maisha ya njia mbili, uko Mkristo na uko njia mbili. Acha nikwambie ndugu mpendwa, sio kuwa Mkristo ndio utaenda mbinguni. Mbinguni kunaingia tu ni watakatifu. Kuwa na relationship na Yesu Kristo ndo unajulikana na Mungu. Ukuwe na Roho Mtakatifu. Okay. So ni lazima ungekimbia sana, kwa maana muda umeisha. Kimbia sana mbele ya Mungu, uanze kumlomba akubatize kwa Roho wake Mtakatifu.
Ili apate kukusaidia kwa hii ulimwengu, kwa maana ulimwengu huyu hauwezi kuweza peke yako. Ona sisi wote, sio kusema ati mimi niko hapa ndo mimi niko safi mbele za Mungu. Sisi wote ni wakosefu, ndugu mpendwa, lakini ni Roho Mtakatifu huwa ndo anatusaidia kuishi kwa ulimwengu huu, ndugu mpendwa. Okay? So siwezi kuacha kuja kukuambia ujumbe, kwa maana kama nanyamaza na mimi ndakuwa nimebeba mzigo wako. Okay, ndakuwa nimebeba mzigo wako. Mungu atanipisha damu yako. Alinituma lakini sikukuja. Ni lazima na mimi nikuje. Okay? Ni lazima nikuje nilete ujumbe. Okay. Mimi sikukukaza. Kama utaitika, uitike. Na kama hutaki kuitika, ni sawa tu, ndugu mpendwa. So ninachokuombea right now, ninakuombea wewe mwenye uko naangalia hii video, Roho Mtakatifu apate kukugusa, akuguse aingie moyoni mwako, akuconvince kuelewa mambo haya niko naongea saa hii, kuelewa nyakati ambazo tunaishi ndani, apate kukubadilisha, upate kumpatia Yesu maisha yako na kuishi maisha matakatifu, sio tu maisha ya Ukristo. Kwa Mkristo sio ndo utaenda mbinguni. Kwenda kanisani kule sio ndo utaingia mbinguni, kuishi maisha ya utakatifu. Okay? So ndugu mpendwa, ndo mambo haya yote nimekuja kukuambia vile Mungu ameniambia tayari nimefikisha ujumbe. Nashukuru sana wewe ambaye uliniangalia. Mungu akubariki. Nitarudi tena kuleta ujumbe kama Mungu ananituma nikuje. Asante, shalom guys, bye bye.